Mara nyingi sana umekuwa ukikumbushia maisha ya nyuma ambapo ulipotoka, lakini kwa hapa ambapo leo upo tunaona kwamba maisha yanaweza kubadilika muda wowote ule. Nini hasa unawahusia vijana wa Kitanzania ambao bado hawajajua nini ambacho wanaweza kufanya katika maisha yao ya sasa?
Maisha ni subira, maisha ni akili, maisha ni kutubu, maisha ni kusikiliza wenzio kwenye jamii, wanataka nini, hawataki hichi, basi ni kurudisha moyo nyuma, kumrudia Mungu wako. Jamani, zamani nilikuwa sipokeleki, sasa naomba nipokeleke kijamii. Basi ni akili yako mwenyewe. Unajua, unaona hata wale tulikuwa tunavuta sisi sigara bwege, wote tumevuta. Lakini huwezi kumfuata mtu anaovuta sigara bwege tu kumwambia acha, ukaenda kumfungia sehemu kama mfugo. Hapo hujafanya kitu. Ni akili yake mwenyewe kutoka moyoni. Sasa jamii inaninyanyapaa, niachane na hili, niwe kwenye jamii kama wenzangu. Lakini eti sie mtu unamkuta kwenye mazingira ya ulevi, eti unamchukua ukamfungie sehemu ili ulevi umtoke. Pale hujafanya kitu chochote. Ni knowledge yako, wazungu wanakuambia mwenyewe. Bwana, sasa hili jambo ni nilitue, niachane nalo, niwe kibinadamu, niwe kijamii. Hivyo.
Mimi nikushukuru sana Dotto Magari.
Lakini huwezi eti kumwambia mtu kwa sababu Dotto ulikuwa hivi na ulikuwa hivi mwenzio awe hivi. Je, umelizia? Je, muda unao? Hivi si unanielewa?
Kuelewa?
Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Unajua mimi sijasoma lakini nina elimu duni ya kukuelewesha mpaka ukaelewa.
Asiyefaa kafaa.
Huwezi kumchukua mtu eti mlevi au anavuta sigara bwege ukamfungie sehemu ili aache. Je, moyo wake ulilizia au ulimchukua tu kumfungia kwa nguvu za riziki ili aache utake sifa kwa binadamu? Huyu alimfanya huyu aache awe hivi. Ye mwenyewe moyo wake. Na unaweza usifungiwe moyo ukasema sasa naacha na ukaacha bila kula dawa yoyote. Asubuhi ukiamka mazoezi, uji wako tu wa ndimu, basi maisha yanaenda. Kwani ujizalilishe ukapelekwe soba? Wakati ulivyoanza hujapelekwa soba wala hajajua mtu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sema tutaki kuingilia ya mambo kwa sababu tulikotokea ni mbali. Kila mtu unamwacha na position yake ya kokota riziki. Lakini huwezi kumchukua mtu eti anaokuwa mlevi au anaovuta sigara bwege ukamfungia aache ukampe madawa, hamna. Kama umeamua kuacha, mwenyewe atakwambia naacha, hata kwenda kokote hapa hapa naacha. Kuanzia leo usifanyi hiyo kazi. Sawa? Hivyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.